Kuonyesha ishara kwamba umezindua, then tutazungumza na wananchi.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua meli mpya kubwa na ya kisasa ya Ikram 1 itakayoanza safari zake kutoka Unguja kwenda Wete kisiwani Pemba na Wete Pemba kwenda Unguja. Shughuli za uzinduzi wa meli hiyo imefanyika Agosti 31 mwaka huu huko Wete kisiwani Pemba, ambapo Rais Dr. Mwinyi ameushukuru uongozi na wamiliki wa meli hiyo kwa uzalendo wa kurahisisha huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo usafiri wa abiria na mizigo visiwani Zanzibar. Aidha, Mheshimiwa Rais ameuelezea uwekezaji huo kuwa ni wa kizalendo na uungwaji mkono wa azma ya serikali ya awamu ya 8 inayotilia mkazo uchumi wa bluu kwa kutumia fursa za bahari katika kuleta maendeleo.
Hivyo ninawashukuru kwa nia yao njema ya kuwekeza katika kuisaidia serikali kutoa huduma za kijamii kama hizi. Vile vile nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa kwamba ule uchumi tunaozungumzia, uchumi wa bluu, ndio huu, kwamba wametumia fursa za bahari tuliyokuwa nayo katika kuleta maendeleo. Unapokuwa na meli kama hii inabeba abiria 1200, inabeba mizigo tani 400, si haba. Wanatuambia kwa wiki inakuja huku Unguja na Pemba safari tatu au sio? Tatu. Zamani haikuwa hivyo, ilikuwa hapa kuna uzito mkubwa wa usafiri. Kwa hivyo mimi nataka nichukue fursa hii niwapongeze kwa niaba yenu wananchi kwamba tunaposema tunataka wawekezaji tena wazalendo watusaidie serikali, haya ndio tunayoyataka. Baada ya kusema hayo, basi sasa naomba nitamke rasmi kwamba meli hii ya Ikram 1 sasa imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo kwa niaba ya kampuni ya Ikram Sealine Limited, mkurugenzi mtendaji ndugu Juma Amur amesema huo ni uwekezaji mkubwa na meli hiyo imeletwa visiwani Zanzibar ili kuwasaidia wananchi katika swala la usafiri na kukuza biashara zao na kuunga mkono dhana ya uchumi wa bluu ambayo itapelekea kutengeneza ajira nyingi kwa wananchi katika nyanja mbalimbali.
Huu ni uwekezaji mkubwa na meli hii ni ya kisasa kabisa. Meli imeundwa 2018, kwa hiyo ina umri wa miaka 3. Almost ni mpya kabisa. Kwa hiyo imeletwa hii kwa lengo la kuwasaidia wananchi wa hasa hasa wananchi wa hapa mkoani wa Wete kwa ajili ya kuweza kuwachukua kuwapeleka na sehemu nyingine wanazotaka, lakini vile vile kukuza biashara zao, kwa sababu wataitumia vile vile katika kuchukua mizigo. Wanaweza kuchukua mizigo Unguja wakaleta huku na biashara zao zikaenda. Kwa hiyo ni meli ambayo imekusudia kuleta athari au impact kubwa, si kwa watu wa Wete peke yao, lakini kwa Zanzibar nzima. Na swala hili linakwenda sambamba na ile dhana ambayo kila siku inazungumzwa ya uchumi buluu, ambayo Mheshimiwa Rais vile vile anaizungumza sana na kaipa kipaumbele katika vitu ambavyo kavipa kipaumbele ni dhana hiyo. Kwa hiyo tumeitumia bahari kwa ajili ya kusaidia wananchi, lakini vile vile kuisaidia serikali kuweza kupata mapato na kuleta ajira kwa wananchi wenzetu.
Miongoni mwa waliohudhuria katika uzinduzi huo ni Sheikh Othman Maalim, ambapo ameelezea umuhimu na faida za uwekezaji huo visiwani Zanzibar.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuzindulia meli yetu hii. Wananchi watafaidika sana, uchumi wa bluu utazidi kuimarika, na kila ambalo tunataka sasa hivi ni kumwombea kijana wetu Abdul Ghafur, Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Yeye amesema nataka kuongeza meli nyingine mbili, yani iwe ya pili, lakini mimi namwombea inshallah zifike 12 biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu kutakapokuwa na muwasalat transportation bahari chikavu, maendeleo yenyewe ndio yanakuja hivyo. Kwa hiyo sisi letu ni kumwombea dua mwekezaji huyu, ndugu yetu huyu, Mwenyezi Mungu ampe uwezo zaidi na zaidi kuendelea kuwekeza, kwa sababu anatusaidia na sisi katika mambo ya kibiashara, mambo ya safari.